Safari hii, kabla hatujabadilisha katiba, kwanza tubadilishe uchumi. Ule kijana ambaye hana kazi apate kazi kwanza. Watu wa Kakamega, mimi nauliza nyinyi, mnasema tubadilishe katiba kwanza ama tubadilishe uchumi kwanza? Tubadilishe uchumi kwanza. Mimi nauliza nyinyi, tushughulikie viongozi wapate vyeo kwanza, ama wale vijana hawana kazi tuwatafutie kazi kwanza? Si hawa tuwatafutie kazi kwanza? Na ndio mimi nimesema safari hii liwe liwa. Nataka munisikize. Saa hizi tunaagiza chakula ya bilioni 170. One, oh, ndio hapa. Ah, naambiwa ya kwamba wamama tayari wako hapa. Sasa hebu tuelewane. Mimi najua kina mama wengi na hata wafanyabiashara wadogo wa hapa Kakamega, najua iko shida, si namna hiyo? Sasa kwa sababu mimi naelewa, najua kuna watu wengine hawaelewi, hawajawahi kulala njaa, hawajawahi kutembea mguu tupu, unanielewa? So nimesema hivi, license haihitaji mafuta, haihitaji chochote, ama ni aje? Tunaelewana? Amani ya manamba ya town yo, ili tushughulikie mahitaji ya Wakenya tukianza na wale wadogo. Ndio mnasikia tunasema bottom up. Bottom up tunaanzia wapi, mama? Chini.